Kuna mchezaji ambaye alijiangusha kwenye eneo la boksi. Singida wakawa naomba kama iwe penalty. Ile haikuwa penalty kwa sababu kosa kubwa ni la mchezaji mwenyewe wa Singida Black Stars ambaye aliruka. Tumeona uwezo mkubwa sana wa Lamin Jarju. Naamini inawezekana msimu ujao kama ni namna ambavyo kuna klabu inaweza ikaingia kumhitaji wa mchezaji tayari katika game kubwa ameonyesha kwamba ni mchezaji mkubwa. Upande wa Kibabage kulikuwa na bato kubwa sana kama ambavyo tulitegemea gemu jinsi ambavyo utakavyokuwa kati ya Simba na Singida Black Stars, ndivyo ambavyo mambo yametokea. Ilikuwa bonge la gemu, ilikuwa bonge la mchezo mmoja ambao yani uwezi ukajua ni nani ambaye anastahili kushinda katika ule mchezo. Ni kwamba kwa upande wa Singida Black Stars walionyesha kwamba walikuwa wanaitaka sana hii mechi, lakini upande wa Simba ni kwamba kweli wanaona kabisa kwamba kuna pointi ambazo wanazihitaji ili wasizidondoshe tena, angalau kufikia kwenye hatua ya kutaka ubingwa, kama ambavyo unavyofahamu kwamba Simba wanazidiwa pointi 5 na Yanga. Kwa hiyo kudondosha tena pointi ilikuwa ni kitu kingine. Unaweza ukazungumzia kuhusiana na goli la kwanza kwa upande wa Simba. Metacha Mnata wengi anaweza kumlaumu, lakini sio wa kumlaumu Metacha. Kazi yake aliifanya mara kwanza mara baada ya kupangua ule mpira, lakini kwa namna ambavyo mpira ulipigwa, sababu alirudi katika position yake wakati Simba wanafunga goli la kwanza, arudi kwenye position yake baada ya kupangua ule mpira, licha ya mpira kwenda mbali, lakini arudi kwenye nafasi yake. Sasa wakati mpira unapigwa na Anicet Oura tayari kulikuwa na wachezaji ambao walikuwa na mzonga, utakuwa unakumbuka kuhusiana na beki wa Singida ambaye alikuwa anaenda kuzuia ule mpira ambao alikuwa anapiga Anicet Oura. Kwa hiyo ulimchanganya Metacha Mnata, akakuta tu mpira umeingia kwenye goli. Wengi wanaweza kasema makosa ya Abdulmalik Zakaria, lakini mimi naweza kasema ni namna tu ambavyo mpira ulivyopigwa, kwa sababu mpira ulivyopigwa katika mazingira ambayo hata mabeki wengine ambao walikuwepo kwenye nafasi kwa upande wa Singida walishindwa kuona kama mpira unakuja maeneo yao. Unaweza ukalaumu kwamba kwa nini hawakuwa makini kuzuia mpira na vitu kama hivyo, lakini pongezi kwa mpigaji, maanake alipiga kwa nguvu, lakini pia ukaenda sehemu ambapo hakuna mtu ambaye anaweza kafanya rebound ya ule mpira. Mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Kwa upande wa Singida Black Stars uliona kwa upande wa kiungo kulikuwepo na Khalid Aucho, wengi tunafahamu kuhusiana na uwezo wake. Gego naye alikuwepo pale, alafu alikuwepo na kiungo wa chini ambaye mara nyingi wanacheza kama beki, naye alikuwepo, alikuwa anacheza pale katikati, lakini eneo la ulinzi kulikuwepo na wachezaji ambao walikuwa wana kimo, kwa maana Zakaria alikuwepo pale na Kennedy Juma, kiasi cha kwamba mipira ya juu tulitegemea kwamba watakuwa na win, wana win kwenye aerial duels, pengine tungejua kwamba mambo kama angekuwa hivyo, lakini ni namna ambavyo kocha wa Singida Black Stars aliamini kwamba wale wachezaji ambao watakuwepo katika mchezo watamsaidia, kwa sababu kwenye mipira ya juu Zakaria yuko vizuri, lakini Kennedy Juma naye yuko vizuri. Lakini bato kubwa katika mchezo huo ulikuwa ni Zakaria pamoja na Libasse Gueye. Zakaria alijitahidi sana kudhibiti mienendo ya Libasse Gueye na alijitahidi Abdul Zakaria kudhibiti zile njia zote za mikimbio za Gueye. Ukiangalia kuna tackling fulani hivi ambazo alizizuia moja kwa moja ambazo zilikuwa madhara. Kama angepitwa yeye Abdul Zakaria pengine ingeenda kuleta madhara kwenye eneo la Singida Black Stars. Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa na ushindani mkubwa sana na tumeona, na mara nyingi mimi nimekuwa nikizungumza kwamba ukizungumzia Singida Black Stars ni timu ambayo imesajiliwa, kila eneo lina wachezaji ambao wana quality za kuchezea Simba na Yanga. Kuanzia ukiangalia Metacha Mnata alishacheza Yanga kwa level yake, pia uchezaji na iko juu sana kama golikipa. Angalia upande wa kushoto kwa maana nenda kamwangalie Moro, unaweza kuona ni mchezaji wa aina gani. Nenda kulia, unaweza kuona jinsi ambavyo Singida Black Stars imejiimarisha vizuri. Nenda kwenye upande wa ushambuliaji, kuna Joseph Ged Guede wako pale mbele. Utaona jinsi ambavyo Singida imesajili vizuri. Kwa hiyo Singida inawezekana ni timu ambayo ukaichukulia poa, lakini kwa usajili wao ukiuangalia unaweza ukaona kabisa kwamba Simba na Yanga kubato nazo ni kitu ambacho ni cha kawaida sana. Labda kuwepo na kitu kingine ambacho ni tofauti na uwezo wa wachezaji, lakini kwa uwezo wa wachezaji wa Singida ni kila sehemu ukizungumza ubora wao utaona ubora wa Singida jinsi ulivyo. Ukiangalia hata mchezaji ambaye alienda kufunga goli kwa upande wa Singida ni mchezaji ambaye hana jina kubwa, lakini alipopata nafasi akaenda kuitumia kwenye kiwango cha juu kabisa. Yaani unapomzungumzia Mosi, ni mchezaji ambaye kwanza hata kama list ingekuwa inapangwa ni mchezaji gani ambaye ataenda kuanza katika mchezo, pengine kuna watu wasingemtaja hata jina lake, lakini tumeona jinsi ambavyo Singida ameweza kucheza. Mfano unaweza kuangalia kama Morris Chuku jinsi ambavyo ameweza kucheza, Abdu Malik Zakaria, Aucho alikuwepo pale, lakini pia alikuwepo Joseph Guede Gede, Kennedy Juma, Lamini Jaju, uwezo bora kabisa wa kijana huyu ambaye kabla hajajiunga na Singida Black Stars alikuwa anachezea timu Al Hilal ya Sudani ambayo sasa baadaye ikamwachia na Singida Black Stars wakamchukua Lamine Jaju. Tumeona uwezo mkubwa sana wa Lamine Jaju. Naamini inawezekana msimu ujao kama ni namna ambavyo kuna klabu inaweza ikaingia kumhitaji wa mchezaji tayari katika game kubwa ameonyesha kwamba ni mchezaji mkubwa. Upande wa Kibabage kulikuwa na bato kubwa sana. Kibabage yani kuna kitu ambacho Kibabage mwenyewe atakuwa amekiona, naweza akakihadithia kwamba alishakutana na mchezaji ambaye amemsumbua sana kama ambavyo Lamine Jaju kaweza kumsumbua, lakini kuna mchezaji ambaye anaitwa Ndumumwe Mosi. Ndumumwe Mosi huyu ni mchezaji ambaye hazungumzwi sana na hakuna mtu ambaye angeweza kumtamka, na ndiye ambaye kawafungia goli Singida Black Stars, goli ambalo amepiga kwa kichwa. Lile goli ambalo kafunga kwa kichwa, inawezekana ukamlaumu Kapombe kwamba ni kweli alikuwa nyuma ya mgongo wa mchezaji Ndumumwe Mosi ambaye alikuwa anakimbilia kwenye eneo la Simba, lakini ukimlaumu Kapombe manake wewe ukuangalia vizuri movement ya mpira jinsi ulivyopigwa. Mpira ulivyopigwa, kwanza kulikuwepo na Kapombe nyuma yake. Nyuma kulikuwepo na Kapombe, alafu kuna Ndumumwe Mosi ambaye yuko mbele ya Kapombe, alafu mbele ya Mosi yupo Ismaila Ture. Sasa mpira ambao waliona Kapombe aliona anaweza kawini Ture. Na Kapombe alijua kama utampita basi yeye atakuwa na sehemu ya nyuma ya Mosi kuweza kupokea ule mpira na kukimbilia eneo la kuanzisha mashambulizi. Kwa ndo maana Kapombe alikuwa nyuma ya ule mshambuliaji akijua kwamba akiokoa Ture basi Kapombe atakuwa mtu wa kwanza kwenda kuchukua mpira na kuondoka nao. Kwa ile sehemu ambayo alikuwa nao Kapombe ilikuwa sehemu sahihi. Kama utakuwa umeangalia vizuri mchezo utakuwa unaungana na mimi kwamba golikipa wa Simba Kasali alifanya makosa ya kuamua kufuata ule mpira, manake alichelewa kwenda, alitoka kwenye lango lake, aliufuata mpira lakini bado akarudi kwenye eneo lake. Kwa hiyo kosa kubwa ukizungumzia goli limefungwa kwa kosa la nani? Golikipa wa Simba Mahamadu Kasali ndiye ambaye kafanya makosa hayo ya kutoka kwenye lango lake, alafu baadaye anarudi tena, manake alikuwa hajapima vipimo vyake vizuri. Manake kama ni kuona mpira itakiwa aende moja kwa moja kuupangua, kwa akatoka alafu akarudi. Wakati anarudi mpigaji akachagua engo nzuri kwa ndonga safi, goli likaingia kwenye nyavu. Kwa hiyo goli la Simba ambalo unaweza ukalizungumzia ambalo Simba amefungwa ni kosa la golikipa ambaye alishindwa kwenda kupiga mahesabu vizuri na kwenda kupangua ule mpira kabla haujafika kwenye maamuzi ya mshambuliaji. Kwa hiyo tukianzia hapo, lakini kulikuwa na malalamiko kadhaa kuhusiana na penalty ambayo kuna mpira mmoja ambao ulirudishwa, golikipa kaurudisha. Kuna mchezaji anataka kufanya tukio lingine Lakini kwa maana ya Khalid Aucho akawa na dribble mpira kuelekea kwenye lango la Simba, inaonekana kama alifanyiwa faulo pale kwa maana ya Aucho. Ukiangalia Yesu lilitokea wakati golikipa alikuwa kuna makosa fulani alifanyika na kuna mchezaji ambaye alijiangusha kwenye eneo la boksi. Singida wakawa naomba kama iwe penalty. Ile haikuwa penalty kwa sababu kosa kubwa ni la mchezaji mwenyewe wa Singida Black Stars ambaye aliruka badala alikuwa bila shaka alikuwa ni Mosi huyo huyo, Nduruma Mosi. Ndurume Mosi ndiye ambaye anaonekana kama Ndurumwe Mosi anaonekana kama alikuwa amegongwa, kama atakuwa na kumbukumbu sahihi. Yani alikuwa na mpira wakati jamaa anaenda kutaka ule mpira, maana golikipa maanake golikipa aliuputa ule mpira alafu baadaye mpira ukarudi, lakini ule mpira unaonekana kwa maana mchezaji wa Singida Black Stars aliruka juu kiasi cha kwamba yeye ndo kamkwepa golikipa. Kama angeacha golikipa angemparuza. Kwa hiyo sawa, mpira ulikuwa uko mbali, golikipa alikuwa ana uelekeo wa kwenda kumshika, lakini yeye ndiye ambaye aliruka juu, manake golikipa kumfikia yule mchezaji akaanguka peke yake. Refa pale alikuwa yuko sahihi kabisa kwa tukio ambalo lilitokea. So far referee wa mchezo kachezesha vizuri, mimi binafsi navyoona, yani hakuna sehemu naweza kasema labda kuna timu amenyonga, lakini nimpongeze Hussein Katanga. Hussein Katanga kachezesha, lakini kwenye penalty ambayo ilistahili kabisa wapate, kwa maana ya Singida walistahili kupata penalty Singida ambayo ilitokana na Khalid Aucho ambaye alikuwa anaelekea kwenda kushambulia. Lakini tukirudi kwenye goli ambalo Simba wamefunga, kuna sehemu watu walikuwa wanalaumu au wanasema kama ni offside kwa sababu Chama alimuona mchezaji mwenzie Elie Mpanzu alimuona akapiga mpira kwenye mikimbio ambayo ilikuwa ni kuvunja offside. Anapopiga mpira akapiga katika eneo ambalo Mpanzu tayari alikuwa anaelekea kule. Kwa hiyo hiyo ni goal clear kabisa na Mpanzu kafanya kitu kikubwa sana ambacho mpaka Kapombe kaenda kumfuta yani kumpa heshima kwa ile goli ambalo amefunga. So far mchezo ulikuwa ni mzuri. Kama Singida michezo yote angekuwa anacheza kama ambavyo amecheza na Simba, basi naamini Singida ungekuwa kuna sehemu hapo tungesema ni kweli Singida kuna jambo wanalitaka, lakini kuna wakati mwingine Singida, kuna baadhi ya mechi wakicheza Singida huwezi kuona kwenye energy ambayo ameitumia wakati wanacheza na Simba. So far mchezo ulikuwa ni mzuri. Battle ilikuwa ni kali sana. Kuna maeneo tofauti nimekuambia kuhusiana na mchezaji kati ya Abdulmalik Zakaria akiwa na battle na Libasse Gueye. Kulikuwa na battle kati ya Lamin Jaju na battle na beki wa kushoto wa Simba kwa maana ya Kibabage. Kulikuwa na battle kubwa sana, mchezo ulikuwa ni wa moto kabisa. Mabadiliko ambayo Steven Barker kaiweza kuyabadilisha na ndio ambayo yamewanufaisha Simba ni ya kumtoa Libasse, akamwingiza. Baada ya kumtoa Libasse akaingia mshambuliaji wakati kwa maana ya Baraka Mwangosi, alitoka Loemba akaingia mchezaji gani ambaye aliingia, tuangalie hapa atakumbuka. Baada ya Loemba kutoka kaingia Morris Abraham. Na baadaye akaja kutoka mchezaji mwingine alivyotoka Loemba ndo akaja kuingia Mpanzu Kibisawala. Ehe, mabadiliko haya yakaleta matokeo makubwa sana katika mchezo huo. Manake Morris Abraham alivyoingia alikuwa ametoka Kante. Hayo ndo mabadiliko ambayo ameenda kuisaidia Simba kupata matokeo katika kipindi cha pili. Kumbuka Simba ndio ambao walitangulia kupata goli, Singida Black Stars wakasawazisha, lakini kipindi cha mwisho katika hatua za mwisho mwisho zile ndipo Elie Mpanzu Kibisawala mara baada ya kuingia akapata nafasi ya kusawazisha. Heshima kwa Mpanzu, mara baada ya kupitia mambo magumu kwa muda mrefu, sasa akapata jina lingine ambalo Ni kama mkombozi wa ng'ambo katika mchezo huo. Asante sana kwa wao ambao wamechagua Like Media. Mimi naitwa Lugano Izara. Asante sana mpaka wakati mwingine.